Ama mnasemaje wangwana wa Northern Kenya? Tuko pamoja? Si mnajua wale jamaa? Mnawajua? Wale wa chuki, wale wa shares, wale wa ukabila, wale wa kiburi, wale madharau, wale wa ubaguzi. Si mnawajua? Ajenda hawana. Ajenda, mpango, sera, maono, akili, wale. Tuko pamoja watu wa Northern Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niulize nyinyi watu wa Garissa, ati mnasemaje? Ati Garissa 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 mnasema? Mnasema tutam. Tuendelee na kazi. Tujenge barabara, tuunganishe stima, affordable housing iendelee, tusomeshe watoto, tujenge Northern Kenya. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Basi mimi niko hapa na naibu wa rais muungwana anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki.
Garissa hoye! Garissa hoye! Garissa ni fire si fire, ni noma si noma. Mheshimiwa Rais William Ruto ametuondolea ile utaratibu ya vetting ambayo ilikuwa inabagua vijana kutoka Northeastern, na kwa sababu Rais Ruto ameondoa vetting, tunasema two term. Kweli si kweli? Jambo la pili, Mheshimiwa William Ruto amefungua ile ofisi ya passport ya Garissa ambayo ilikuwa imefungwa, na kwa sababu amefungua hiyo ofisi tunasema two term. Jambo la tatu na la mwisho, Mheshimiwa William Ruto, serikali yake inajenga barabara iliyo kubwa zaidi kuwahi kujengwa Kenya, barabara moja ambaye ametaja kuunganisha Isiolo, Kulamawe, Modogashe, Samata, Wajir, kwenda mpaka Tarbaj, kwenda mpaka Kotulo, kwenda mpaka pale kunaitwa Elwak, kutoka Elwak iende mpaka Gare, itoke Gare iende Lamu, iende Mandera. Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Rais Ruto anatujengea barabara ya kuunganisha Lamu Port kuja Ijara mpaka Garissa mpaka Isiolo. Rais Ruto ni fire si fire. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione tutamia William Ruto, tutamia William Ruto, tutamia William Ruto.
Niko hapa na ndugu Mheshimiwa Aden Bare Duale.
Bas, Mheshimiwa Rais.